Sasa ndugu yangu, Mungu amekupenda sana, na ndio maana akamtoa mwanaye wa pekee ili kwamba kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Na tazama, Kristo anasema wazi, tazama niko mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu akinifungulia, nitaingia nitakaa kwake. Kristo anabisha hodi mlangoni kwako, yaani moyoni mwako, kupitia sauti hii inayosema katika jina la Yesu. Sikiliza ndugu yangu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mwamini leo Bwana Yesu ili usaidike, ili akusaidie, ili ufanyike mtoto wa Mungu, ili upate nguvu ya kuwa mmiliki na mtawala juu ya nchi katika jina la Yesu. Kwa hiyo sasa unaweza ukaniuliza, Roho Mtakatifu unampatapata vipi? Naweza kuwa swali zuri sana kuliko maswali yote. Sasa basi, nilikwambia hivi, kumpata Roho Mtakatifu huhitaji nguvu, huhitaji kutumia akili nyingi. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuamini katika Yesu Kristo. Sasa kuamini kwako ni kwamba itoke ndani ya moyo wako, usifanye dhihaka ndugu yangu, kwa sababu Mungu ashughuliki na wenye mizaha. Uamini katika dhati ya moyo wako na Roho Mtakatifu Mungu atakuwa ndani yako. Na kuhakikishia kweli hii, kwa sababu mimi mwenyewe nimeona, mimi mwenyewe nimeishi katika kweli hiyo, naishi katika kweli hiyo. Sikwambii unasema kweli ya Mungu katika jina la Yesu, na maandiko yanasema msishuhudie uongo. Kwa hiyo nakushuhudia kitu cha kweli, ni kweli ya wazi wazi na dhati. Kwa hiyo sasa uamini ndani ya moyo wako, umpokee Bwana Yesu sasa, ili Roho Mtakatifu Mungu awe ndani yako. Kuhusu kukufundisha, kukuongoza katika kweli yote, hilo ni jukumu lake yeye. Usitake kuumiza akili. Utajua vipi neno? Utaelewa vipi? Utafanya fanya vipi? Utasali salije? Hiyo sio kazi yako. Unachotakiwa kufanya wewe ni kukubali tu. Tumia hiari yako uliyopewa na Mungu, utashi na akili ulionayo kwa ajili ya kufanya machaguo sahihi kama hili la kumwamini na kumpokea Bwana Yesu, ili Roho Mtakatifu Mungu awe ndani yako. Yeye ndiye mwalimu wa kweli anayetufundisha na kutuongoza katika kweli yote, katika jina la Yesu. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba sana mimi nitakuongoza namna unavyotakiwa kuomba. Kwanza kabisa uhakikishe inatoka ndani ya moyo wako, itokee ndani ya moyo wako. Uombe kwa kumaanisha kabisa katika roho na kweli, kwa sababu maandiko yanasema waabuduo halisi ni wale wanaomwabudu Baba katika roho na kweli. As a matter of fact, imeandikwa Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hakikisha unamaanisha kutoka ndani ya moyo wako. Ukimaanisha katika ndani ya moyo wako, maana maandiko yanasema, maana Baba watafuta watu kama hao ili wamwabudu. Mungu anawatafuta wale watu wanaoabudu katika roho na kweli, anawatafuta hao ili wamwabudu. Mungu hataki wale watu wanaofanya maigizo, kupiga makelele, sijui hapana. Mungu anataka wale wanaoomba katika roho na kweli wamwabudu yeye. Na ndio maana nimekwambia uamini ndani ya moyo wako wazi kabisa, ili umpokee Bwana Yesu sasa na Roho Mtakatifu Mungu awe ndani yako. Sasa lazima ufahamu kwamba unapokuwa mwanadamu, kukosea ni jambo la kawaida sana. Sote tunakosea. Maandiko yanasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Tena imeandikwa, mkidhani ya kwamba hamna dhambi mwajiongopea wenyewe, wala kweli haimo ndani mwenu. Unachotakiwa kufanya ni kukubali. Yaani usimfiche Mungu, kwa sababu yeye anakujua madhaifu yako, anakujua mapungufu yako, anakujua dhambi zako, anakujua. Huwezi kumficha, wewe ni kazi ya mikono yake. Kwa hiyo Mungu anataka uwe mkweli, mweleze ukweli ili akusaidie katika jina la Yesu. Jinsi ya kuomba, sema tu ukweli. Sema, Baba Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi. Bwana, naomba unisamehe. Naomba unisamehe Bwana Yesu, kwa sababu imeandikwa ondoleo la dhambi juu ya wote wenye mwili ni kwa njia ya Yesu Kristo. Naomba toba Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu zote, unioshe na unitakase kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani, ile damu ya agano kwa ajili ya maondoleo ya dhambi. Unirehemu Bwana Yesu katika jina lako, nitakase kabisa, niwe safi tena mbele ya Baba yako pamoja nawe katika jina lako Yesu. Na useme, Bwana Yesu, unijaze kwa Roho wako, Roho wako anijae kwa mamlaka na nguvu ya jina lako Bwana Yesu. Unaposema hivyo, unatoa sasa ile surrendering, kwamba unaonyesha kukubali, unarudi nyuma ili Roho Mtakatifu Mungu sasa apate kuchukua nafasi akikuongoza na kukufundisha katika kuijua kweli yote. Kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, Tayari na wewe sasa utafanyika mwenye nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utakuwa na mandate ya kutumia mamlaka ya jina la Yesu kama alivyosema mwenyewe ya kwamba kwa jina langu toeni pepo, ponyeni wagonjwa, fufueni wafu. Na wewe sasa kwa kumwamini kwako utakuwa na ile mandate ya kutumia mamlaka ya jina lake kuponya, kutoa pepo, kufufua watu. Hata wewe unaweza kufanya, kwa sababu Bwana amesema mwenyewe kwamba mtu akiniamini kazi nizifanyazo naye atazifanya, na wewe utafanya yote katika jina la Yesu.